Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Mange Kimambi, dada wa taifa. Sasa Mange Kimambi amejitokeza hadharani na kuweza kutufahamisha kuhusiana na issue ya Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, sakata lake la kudanganya umri. Kwa hiyo Mange amekuja kutueleza ukweli kuhusiana na umri sahihi wa Wema Sepetu, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kupitia kile ambacho amekisema Mange. Na kama ambavyo unafahamu, siku ya jana kiukweli Wema alishambuliwa sana katika mitandao baada ya kusema kwamba ana umri wa miaka 30, na watu wakifahamu kwamba Wema ana umri wa miaka 32 kwa sababu kipindi anashiriki Miss Tanzania alikuwa na umri wa miaka 18. Sasa ukweli ukaja kwamba eti alikuwa na umri wa miaka 16, kitu ambacho kiliacha watu wengi mdomo wazi na kuanza kumtukana. Wema alishiriki Miss Tanzania mwaka 2006 na kipindi anashiriki Miss Tanzania alikuwa na umri wa miaka 18 kwa kipindi kile walivyosema. Lakini sasa jana yeye akasema ametimiza miaka 30. It means kwamba the time alipokuwa akishiriki Miss Tanzania alikuwa na umri wa miaka 16. Sasa miongoni mwa watu ambao walimshika mkono, watu ambao walikuwa wakiran mashindano ya Miss Tanzania kipindi kile ni dada wa taifa Mange Kimambi, na ndio maana unaonaga Wema anafanyaga varangati zote, lakini hawezi kumtukana Mange matusi ambayo yatamkwaza, kwa sababu Mange ni dada yake, anajua alipomtoa. Mange ndo alifanya Wema akawa Miss Tanzania kwa mujibu wake ambavyo huwa anaongea, na Wema huwa anakiri hilo, anasema dada yangu Mange alinipigania sana. Kwa hiyo Mange anamjua Wema from the scratch, yani toka mwanzo, tofauti na sisi ambao tumekuja kumjua Wema after kuwa Miss Tanzania, kuwa star kiasi hicho, lakini Mange anamjua toka kadogo. Na ndio maana kuna picha moja Mange ameiposti kupitia Instagram page yake, yani kawema ni kadogo kabisa, unasema kweli huyo alikuwa na 18 au sio 14 kabisa. Sasa Mange alivyoona yale malumbano yanaendelea katika mtandao, akaja akaandika hivi, aliposti picha ya Wema ambapo kuna shabiki alienda kumuuliza, dada mkuu, tulikuwa tunakusubiri wewe tu, eti Wema Sepetu ana miaka mingapi? Ametuambia eti ana miaka 30, ni kweli? Mange akasema ni kweli 100%. Nilimchukua akiwa na umri wa miaka 15, tukampandisha miaka awe na miaka 18 ili aweze kushiriki Miss Tanzania. Mdogo yule tulimkuza tu. Kwa hiyo kumbe Miss Tanzania wana vigezo vyao. Kwa hiyo Wema alikuwa na miaka 15, ilibidi wadanganye ili Wema aonekane mkubwa aweze kushiriki Miss Tanzania. So Mange alivyoona mjadala umekuwa mkubwa, akaenda kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaposti picha na kuandika hivi: naona mnamsema sana kuwa amedanganya umri. Please allow her to celebrate her real birthday. Ni kweli she is 30. Kwanza I think kaongeza mwaka ili msimsakame sana. Akisema ana 29 mtammeza. In 2006 nilimchukua akiwa na miaka 15, tukamrusha umri ili aweze kuruhusiwa kushiriki Miss Tanzania. Kwa vile ni mrefu, ilikuwa rahisi kuaminika ana miaka 18. Kazi ilipigwa sana na kupata dokumenti za kusema ana miaka 18. Baada ya Miss Tanzania alishindwa kurudi kwenye miaka yake ya ukweli, sababu alishasema ana miaka 18, ikabidi aendelee kuishi na miaka ya uongo na kusherehekea miaka ya uongo. Nilikuwa namuonea huruma mno kila mwaka anavyosherehekea miaka inomzeesha. Naona sasa kapata courage ya kusema miaka yake, ila bado anaogopa hadi kaongeza mwaka. Mimi sio kumtetea Wema, bado tunamaindiana, ingawa aliniani block angalau. Kama niliwaambia kabla hata hajaanza kupungua kuwa amekata utumbo na atapungua mno, na baada ya muda alipungua, basi leo ninawaambia huyu hata miaka 30 hana. Na pia nawaambia baada ya mwaka mmoja na ushee ataanza kunenepa tena, maana utumbo utakuwa umekaa tena kama mwanzo. Kwa hiyo mliomisi shepu lake, subirini mwaka uishe, shepu litaanza kurudi taratibu, ila msianze tena kusema shepu la Mchina, kesha tuonyesha kuwa ni shepu natural. Sasa hivi hawezi kujicontrol kukonda, hata mumseme vipi mpaka utumbo urudi saizi ya zamani. Jaribu kuimagine stress ya kusherehekea miaka sio yako kila mwaka, tena miaka ya kukuzeesha. Watu wanapunguza miaka alafu wewe unajiongezea. Please allow her to celebrate her real age. Mastaa wa Tanzania karibia wote ni waongo wa miaka, ni wazee kasoro Wema Sepetu tu. Hata Misa hatakiwi kumuita Wema Big CC, maana amepishana naye miaka 2 au 3. Wema ni age mate wake. Wema alikuwa form 4 in 2006, alianza la kwanza at miaka 5 au 6 kama watoto wa Marekani.
Na alirushwa darasa moja. Mama yake alinieleza alipokuwa anatuambia mwanae ni genius. Kwa hiyo Wema alikuwa na akili sana, akarushwa darasa. Na mtagi aliyekuwa mwandaaji wa Miss Kinondoni 2006, Wema alipokuwa Miss Kinondoni namba 2, naye atawaambia Wema ni katoto, akamtagi pale. Chezea sisi kamati ya fitna, come rain come sunshine, ilikuwa lazima Miss wetu ashinde Tanzania. Hicho ndicho ambacho aliandika kwa mara ya kwanza, kwamba nyie mnaendelea kusema kwamba Wema ana umri mkubwa, anajishusha, anajipunguza, ana miaka 32, anasema 30. Sasa mtu ambaye anamjua kuanzia chini kabla wa Tanzania hatujamfahamu, anasema alimchukua Wema akiwa na miaka 15. Vigezo vya kushiriki Miss Tanzania ni miaka 17 sijui mpaka miaka 24. Wema ikabidi adanganya na miaka 18 ili aweze kushiriki, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo, na angesema na 15 asingeruhusiwa. Sema ni mrefu, kwa hiyo ule urefu ulimsaidia. Kwa hiyo ikabidi kina Mange wa forge documents waseme Wema na miaka 18 ili Wema akubaliwe kushiriki Miss Tanzania. Sasa watu wanamwambia Mange pia una kesi ya kujibu, kwa nini mliforge document, ingawa ni utani. Hakuishia pale, alikuja kuposti picha ya Wema akiwa bado mbichi, sasa kale katoto ka Wema ambako kalikuwa kana miaka 15. Akaandika hivi: naingia kulala, nikiamka nafuta haya maposti ya Wema. Tatizo wengi mmemjua Wema baada ya kushiriki Miss Tanzania. Mngekuwa mnamfuatilia tokea akiwa anaanza kushiriki mngemjua hii skendo yake ya kuongeza umri. Haya, bonyezeni linki kwa biography yangu, mtaona interview Wema aliyofanyiwa mwaka 2007 na mwandishi wa Kenya. Hapo nilipozungushia mtaona mwandishi alimchallenge Wema kuhusu gumzo la umri wake kuwa alikuwa na miaka 16 aliposhiriki Miss Tanzania. Mtaona Wema akibishana naye kuwa sio kweli na kwamba aliingizia miaka 18 akiwa anashiriki Miss Tanzania na alikuwa na 15 hata sio 16. Sasa mjiulize, mwandishi wa Kenya alitoa wapi hii story ya umri wa Wema? Ni hivi, kulitokea balaa kubwa baada ya Wema kushinda Miss Kinondoni na kutokea kwenye gazeti akisema ana miaka 18. Wanafunzi wa shuleni kwake wakasnichi wakaanza kusema Wema ni mtoto, hana miaka 18. Kuna gazeti la Shigongo lilitoa habari, wamehoji wanafunzi waliosoma na Wema na wanasema mwaka 2005 walienda kwenye birthday yake akiwa na miaka 14. Kwa hiyo hawezi kuwa na 18 ndani ya mwaka mmoja. Kilichotuokoa Shigongo hakuweza kuandika majina yao au picha zao sababu walikuwa ni watoto, so kukawa hakuna ushahidi. Alipoingia Miss Tanzania kambi ya Miss Ilala, alipokuwa Joketi, walienda hadi shuleni kwa Wema kutafuta documents. Mimi nikamwambia mama yake Wema akatishie. Baba yake Wema aliyekuwa waziri akatishie shule kuwa wakitoa document za mwanae watamtambua. Hakuna document ya Wema ilitoka zaidi ya passport na cheti cha kuzaliwa tulichotoa sisi. Na mama yake Wema mnamjua, alikuwa anawasuta watu wakisema Wema hana miaka 18. Wema anaingia kambi ya Miss Tanzania, kina Lundenga walitaka dokumenti zake sababu kambi ya Joketi walikuwa wanalalamika ni mdogo. Ilikuwa haijapata kutokea kwenye historia ya Miss Tanzania mrembo kulalamikiwa kuwa mdogo, huwa wanalalamikiwa ni wazee. Stori ya Wema kuwa ni mdogo ilivuma mpaka Kenya, ndio maana hapo mpaka mwandishi wa Kenya alimkalia Wema kooni kuwa alifoji umri. Alafu muoneni alivyo katoto kweli, huyu mtoto kwenye picha ana miaka 18 huyo. Hii picha tulimpiga kwa ajili ya Misi. Ila maisha haya bwana. Ona Wema alikuwa anabishana na mwandishi akililia umri mkubwa, leo anahangaika kuaminisha jamii umri aliyokuwa na ukataa. So hicho ndicho ambacho alikiandika Mange Kimambi, kwamba kuna picha aliiposti kama ambavyo unaiona hapo, anasema mkimtazama huyo mtoto katika hiyo picha ana umri wa miaka 18 kweli? Amuoni bado ni mdogo? Afu akacheka akasema Wema kipindi kile alikuwa anahangaika na mwandishi kumwambia yeye ni mkubwa na miaka 18, leo anahangaika kuiaminisha jamii kwamba alikuwa na miaka 16 na sasa hivi ana miaka 30, ingawa amejikuza anatakiwa na miaka 29. Umeona, huo ndio ukweli ambao amekuja kusema Mange Kimambi. Kwa hiyo Wema alizaliwa mwaka 91, si 90 tena kama ambavyo amesema. Alizaliwa mwaka 91, mpaka sasa atakuwa na umri wa miaka 29. Kwa hiyo hata Hamisa Wema anamzidi miaka 3 tu, kwa sababu Hamisa amezaliwa 94. Sasa hiyo ya kumuita Wema Big CC, anaambiwa Hamisa aache, au anamuita tu agemate kwa sababu wako kama umri sawa, miaka 3 sio shida. Mtu ambaye utapaswa kumuita Big CC labda amekuzidi miaka 6 Huko 7. Kwa hiyo story ya Wema tumeipata. Wale ambao mlikuwa mnamwandama, mnamtukana, mnasema kwamba anajipunguza nyumbu, sijui wabongo kwa kujipunguza umri hamjambo, sijui nini. Mange anamjua Wema kabla watu wengine hatujamfahamu, sababu wengi tuwe tu wa kweli, tumemfahamu Wema baada ya kushinda Miss Tanzania. Oh, Miss Tanzania, Miss Tanzania ndo tukamjua, na wengine tumekuja kumjua baada ya kuwa mwigizaji ndo tukamjua, ambao tumekuja tumemkuta ameshakuwa star. Sasa ambaye anamjua before kuwa star ni mtu ambaye anaweza kutueleza ukweli, na ni Mange Kimambi pamoja na familia yake. So Mange na Wema kama ambavyo nafahamu ni watu ambao hawana ukaribu kwa sasa, hawapatani. Angezungumza tu anachokijua, na unavyomjua Mange akimkalia mtu kooni huwa anasema hata yani angemkandamiza, lakini Mange hajaangalia zile tofauti zake na Wema, ila amekuja kusema ukweli ili muache kumwandama Wema na waeleze ukweli kuhusiana na umri wa Wema. Kwa hiyo huo ndio ukweli kuhusiana na umri wa Wema, ni kwamba ana miaka 29 kwa mujibu wa Mange. Hata hiyo 30 aliona aseme tu hivyo kwa sababu anawajua wabongo, mngemtukana zaidi ya mlivyomtukana jana. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanasema oh, Wema ni mkubwa kwa Diamond, anambemenda sijui nini, hajabemendwa, bali Diamond alikuwa anabemenda mtoto ambaye anamzidi miaka 2. Lakini kwa mwanaume ni sawa, mwanaume kumzidi mwanamke umri ndoga kitu kizuri, sio mwanamke umzidi mwanaume umri. Kwa hiyo jamani, Wema ana miaka 29, sio 32 wala 30. Mumpumzishe mtoto wa watu. Hicho ndicho ambacho alikiandika Mange Kimambi, na mimi nikasema si mbaya, inabidi tukufahamishe kwa sababu story ilikuwa kubwa sana siku ya jana na ilikuwa trending sana, kila mmoja akawa anazungumza vile ambavyo anafahamu yeye. Kwa hiyo nikasema ili tuweze kwenda sawa, inabidi na tukufahamishe alichokieleza Mange Kimambi. Drop your comment and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.